You, the OCSs, through the police officers, by acting on every report that is given by the citizens. And if you act on two, they will give you five, and you will together work together to sort out problems in your locality, in your division. Those number two, seek knowledge. Sikuwe mtu tu unatembea hapa unafanya kazi hata you are not getting new ideas, new. And I appreciate both of you mmesema there must be continuous training. That is true. And that's what we have realized in the ministry. We must continue hata workshops, conferences, hata kama ni ya siku mbili, siku tatu. That's why OCS saizi, they are going through 3 days conference. And the ones I went to close the conference the other day, they were extremely happy and they were appreciating that those 3 days has opened up their mind in many things. You see, for some of us here who went through various trainings, we became teachers in the university, we are in Bunge, we are going for workshops all the time. We actually don't know how a one-day training changes the life of an officer. And that's why training, hata nyinyi mkiongea kwa hapa, mtu mwenye anasikia kwa kwingine anafikiria tumekuja kupoteza wakati hapa. But training is a very important factor in coming together in workshops and conferences is important. Hata kutoka tu nyumbani vile mmetoka leo. Mmesema tumeenda mkutano huko kwa town. Yeah? Wakati unarudi umekuwa energized. Ukweli ama sio ukweli? Umepatana na watu, umeongea kuliko tu mwage chang'aa throughout the year. Na hata utoki huko utembee ukuje namna hii. So training is important, but also seek your own knowledge. Nilikuwa nasema na nimeona watu ina train kwa zamu fulani. Niliwaambia chief ni mtu anajua kila kitu. Kuna chief ajui kitu? Si chief anajua kila kitu? Si ni ukweli? Si chief anajuanga hata kusema ukweli? Si chief anajua nani alilala wapi, kaamka saa ngapi? Unaongeza chief anasema ah, huyo. Unajua chief si ati anajua tu kwa sababu yeye ni omnipresent. Chief ako na network, kuna ka village elder, kama mama mtaa hapo, anamwambia nimekutana na nani saa 9, ametoka kwa nyumba ya nani anaenda kwa ile ati anaenda nyumbani. So chiefs ni watu no, ukweli ama sio kweli? Si nyinyi ndio mna sign mambo ya IDs? Mnasainia watu mambo ya IDs. Ukiuliza chief, hii mtoto ni ya nani? Anakuambia huyu ni mtoto wa Omwami nani, lakini nani anafikiriaga ni yake. So wacha tusainie huyu mwenye ako na yeye, si ndio? So kama chief ni mtu anajua mambo yote, hakuna haja uende baraza kama chief ama mkutano ya hadhara na uende huko ukiulizwa swali useme sijui. Watu wata lose confidence. Unaenda baraza ati chief anasema sijui SHA. Anaulizwa SHA, hii SHA inasaidia aje? Anasema mimi hata mimi nasikia tu ninatoka huko juu. Kwanza leadership kando. Unasikia watu wanasema na tutapata wapi chief mwenye alielewa hii mambo ya SHA ndio atueleze. So you must add value all the time. New government policies zikikuja, unaenda haraka, unapitia, unasikia, nasikia kwa YouTube waziri akiongea, rais akisema, ile pamphlets inatumwa, unasoma. Add knowledge. Always work towards having more knowledge. Na ukiona umekuwa cornered kabisa, ujue kitu. Ukiulizwa swali unasema tulikuwa tuna discuss hiyo kitu na county commissioner, there is something alikuwa na confirm, but by next week tutakuwa kwa sababu umekuwa cornered kwa mahali, alafu haraka unaenda Google na usikize vile inaendelea. Ukweli ama sio kweli? Kwa subject yenye ujui na unajua itatokea kwa barasa, tembea na kijana moja ama expert moja ya locality. Namwambia si wewe umekuwa ukitaka kuongea kwa hii location, niko na maneno kidogo nataka uende useme. Wewe unalete ukifika barasa unaambia wananchi niko na maneno mingi na nyinyi leo. Lakini kabla sijaongea kuna kijana hapa ako na maneno kichache. Lakini wewe unajua huyu ataongea for 30 40 minutes. Naambia basi wacha akuje aongee. Wewe ushike kalamu, kitabu, akiongea wewe unaandika ile yenye anasema. Ukisimama una revise tu moja, unasema for example, una emphasize moja na unasema but niko na maneno mengi nitaweza kuja kusema kwa baraza inayokuja. Yeah? Hiyo ni tofauti ya mtu ya ngao na mtu tu hivi hivi mwenye akiuliza swali anasema sijui. So you must always be creative.
Get knowledge, understand your subject, look for ways of appreciating the work you do. You